Bana, tunazungumza leo na Mchome Mapovu, shabiki wa Simba Sports Club kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club Guantanamo Bay pale Zanzibari, na tumezungumza vitu vingi sana hapo interview ya nyuma kuelekea mchezo huo. Zimebaki siku chache, leo tunazungumza tena kuelekea kwenye mchezo huo pale Zanzibari, Young Africans wakiita Damaro Day. Maoni yako yako vipi kuhusiana na ile ambayo tunaenda kuongea? Basi tuachie comment yako hapo chini, lakini hapa niko na Mchome Mapovu, sikiliza hiki ambacho anakiongea, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Vini Nkolomboka, kinywaji poa kabisa kwa wajanja wote, lakini hairuhusiwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Yes, Mchome Mapovu, mambo vipi kaka?
Bwana, kama unavyoniona mimi niko vizuri.
Mzuka kabisa.
Kwanza na uhakika wa kwenda Zanzibar, kwani sina furaha. Uhakika kilichobaki mipango ya Mungu, lakini in terms of nganganga niko vizuri, yani sasampa.
Swala zima la mkasho, mimi naitaga mkasho mani.
Mani, watu wa Marekani, saruti sana familia yangu. Bila nyie hakuna Mchome Mapovu.
Kumbe unaendaga mechi za dabi?
Mi dabi naendaga, sema watu hawajanielewa. Dabi naenda. Safari nisiende.
Kuna ile dabi ya mwisho kabisa nakumbuka ilitokea soo moja hivi na shabiki mmoja wa Simba bonge hivi.
Akanigwida gwida. Ndio hivyo nilimruhusu kwa sababu kamera zilikuwepo naye apate followers.
Baada ya pale sidhani kama Mchome ulishuhudia dabi nyingine.
Ya sikwendaga, nilikuwaga busy busy, lakini dabi ya safari naenda.
Guantanamo lazima uwepo.
Zanzibar visiwa vya amani bwana, kwa nini nisiende? Unajua nikwambie, wanaofanya vurugu kwenye dabi kwa Mkapa ni wezi. Wataka wafanye fujo watu waibiwe. Lakini kule ni sehemu ya amani sana, watu wako kwenye mfungo, kwa wataenda kuangalia dabi kwa amani. Tutatoka kwa amani, tutaenda kupumzika.
Kwa kule unaenda kama mwalikwa wa Yanga au unaenda kuisupport Simba?
Mimi kuona Simba tunavyofungwa, kusupport hao.
Ila hutakaa jukwaa la Simba.
Nakaa jukwaa la Simba. Yaani safari ile dabi nakaa jukwaa la Simba pale pale Wings. Nakaa Wings ya Simba na nitakaa na mashabiki wenzangu wa Simba. Kilio cha wengi ni sherehe.
Kilio kwa nini Mchome unategemea kwamba dabi hii Simba Sports Club hawezi kuvunja uteja au kumaliza uteja wake dhidi ya Young Africans?
Mi natamani tupambane. Unajua mna kitu kama unapelekwa ghetto afu unafika unalala mwenyewe. Sumbua sumbua kidogo, pambana pambana, hata mtu anavuta shati, sitaki, sitaki bwana. Isiwe rahisi, yani zuia zuia kidogo, mtu atake shika sketi unakaza sitaki. Unajua sasa kweli hapa mahali hivyo. Lakini tusijiangushe. Mimi niwaambie tu wachezaji wa Simba tusijiangushe, tupambane. Ni kweli haiepukiki. Ni kweli tutafungwa, lakini tupambane. Kupambana lolote linawezekana. Tukapunguza idadi ya magoli, lakini tukafungwa, lakini
Kuna ile wanasema tumekufa kiume.
Ndio pale mtu ushakuonaga ile clip mtu anatoka vichakani anasema kwa mbinde mbili, lakini kwa mbinde. Yani tufungwe kwa mbinde kwa sababu gani? Refa aliyepewa mchezo ni aina ya refa ambaye mwinchui, kijani kijani, blue blue, njano njano, nyekundu nyekundu. Sio aina ya refa ambaye utamuonesha rangi nyeusi akwambie ni nyeupe, hapana. Yaani ukiona bodi ya ligi na TFF sasa hivi inamteua refa akachezesha dabi, unajua ni refa aliyekunywa maji ya bendera.
Chome, huyo refa ambaye unamzungumzia yeye, nimeona katika mitandao ya kijamii mkeka ulivyopostiwa tu wa bodi ya ligi, watu wakaanza kuguna, huyu ndo yule yule jamaa anaipenda Yanga huyu, hatari.
Yaani iko hivi, mimi niwaambie tu ukweli, hawa wachambuzi wanakuwa wanatumika kutengeneza migogoro. Nadhani bodi ya ligi na TFF warudie tena kanuni zao, waangalie hata ithibati kama zinaruhusu kuyafanya yale. Kwa sababu gani? Kuna kanuni inasema uruhusiwi kumkosoa refa.
Ile tuliongea mara ya mwisho.
Sasa wewe mchambuzi unataja, wewe si mdau wa mpira, kwa nini unamkosoa refa? Refa hata hajachezesha, hujamuona, unaenda kumkosoa kwa kipi? Wewe kama umetumwa na njanja zako sema, kwa sababu haiwezekani mwanangu. Kwa hiyo wewe unajua kuliko bodi ya ligi na TFF. Yaani wewe mchambuzi hata kama ni shabiki wa Simba, unajua kuliko TFF na bodi ya ligi. Wamwache Mwinchui akafanye kazi yake. So dakika za mwishoni Maxi Mpia Nzengeli amepigwa teke kwenye boksi, refa aogope kufunika, eti kisa walishaandaa mazingira ya kumsema. So sawa.
Refa awe huru.
Refa awe huru na afanye maamuzi yake. Yaani narudia tena, tuchukue refa kutoka mbinguni Jibril alayhi salam. Simba tuombe refa kule.
Taja malaika.
Malaika aje aseme mimi ndo refa wakati tunafungwa. Waamue kwamba refa atoke mbinguni, wanadamu tumechoka, malaika aje aamue mchezo, tunafungwa kwa sababu refa ataamua haki. Na in terms of quality Yanga hatuwawezi. Ushirikina, ushirikina, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi wenye imani kidogo tunaamini miezi mitukufu mashetani yamefungwa na waganga hawafanyi kazi. Sasa unaenda kuroga wapi? Kwa hiyo all in all itakuwa ni mchezo ambao unahitaji quality zaidi, na in terms of quality kuna Depu pale mbele. Kila mechi anafunga.
Lakini Mchome, tukibaki hapo kwa marefa au waamuzi bwana, nimeona comment ni nyingi sana kwenye hilo eneo baada ya hao waamuzi kuchaguliwa, lakini pia katika ule mkeka nikamwona Ramadhani Kayoko akiwa kama refa wa msaidizi yani, umeona eh? Sasa wengi wanajiuliza kwa nini Kayoko hakosekani kwenye michezo ya dabi, bado kuna walakini ambao mashabiki wa Simba wanauweka.
Nisikilize, kwa sasa hivi ukitaja marefa watatu bora, marefa watatu bora Tanzania, utaanza Arajiga namba 1, Mwinchui sasa hivi anafanya vizuri namba 2, Kayoko.
Bora. Ila Arajiga hayupo kwenye mchezo.
Sasa shida ni kwamba Arajiga na Kayoko walishachezesha katika kichapo cha goli cha mara 6 tulifungwa hichi. Washachezesha tukafungwa wakapewa lawama. Kwa bodi ya ligi na TFF wameona kwamba sikilizeni, kuna huyu wa pili anafanya poa, mwekeni na huyu apate lawama. Maana Simba tukifungwa hatutaki kuamini ni uwezo mdogo tulionao ndio umepelekea kufungwa. Tunaamini kuna watu wanasababisha ambao ndio marefa. Mimi niwaambie, tumefungwa mara 6 mfululizo. Marefa wamebadilishwa. Bodi ya ligi wametoa marefa hadi nje. Hatujafungwa.
Kuja hapa marefa kutoka Egypt.
Hatujafungwa.
Kichapo kipo pale.
Pale pale. Shida sio refa, hata aamue leo alete refa kutoka mbinguni. Simba kinasababisha sisi tufungwe ni quality mbovu ya wachezaji na benchi la ufundi. Wameleta marefa, wamekula hasara ujue kile kipindi. Kuwatoa wale marefa ni gharama ndefu.
Ilikuwa dabi ile ya utata kwamba tunacheza hatuchezi.
Gharama kwanza unaamini?
Gharama naamini.
Wametoa pesa nyingi ambazo wangeweza kuziweka kwenye miradi mingine, alafu bado tukafungwa. Kwa nini waendelee kula hasara? Kama timu ni mbovu mbovu tu. Leo hii wachambuzi wa Simba wanaanza kutengeneza vistori. Oh, mara wachambuzi mashabiki wa Simba. Oh, unajua si Mwinchui, mara kanuni ya FIFA, si hana beji ya FA, si nini. Usituletee hizo, unatutoa sisi mchezoni. Yaani inaonekana tumefungwa eti refa anahusika. Hamna. Tukifungwa uwezo wetu mdogo.
Wala masuala nje ya uwanja yasihusishwe, maana wengi wananiambiaga Yanga mechi yazoshinda nyingi marefa na nje ya uwanja.
Nishawaambia hivi, masuala ya dabi ni quality ndio inaamua. Refa hata wewe unaipendelea timu vipi? Kama goli linaingia utalikataa.
Huwezi kukataa.
Sasa funga refa Semwenchui. Simba tia kamba 5 akatae zote.
Hawezi kukataa.
Sasa
Bwana, Yanga inaingia kwenye dabi hii bwana, takwimu zikionekana wana mtu mmoja hatari sana ambaye ameingia hivi sasa, ulimtaja Depu hapo. Depu kila mechi ya ligi kuu Tanzania bara ana wastani wa kuscore goli moja. Kwa hiyo kitakwimu kwenye makaratasi watu wamepitisha kwamba mechi inaanza Young Africans dhidi ya Simba, tayari Yanga ana goli moja ambalo anaongoza, wakigarantii bwana goli la Depu.
Mwanangu, GSM anaharibu ligi. Ile kauli ya GSM anaharibu ligi. GSM na Engineer Hersi mnatuharibia ligi yetu. Wachezaji wanaowasajili sio rank ya NBC.
Sio rank ya NBC.
Hey, hatuna mabeki wa kuwakaba. Wewe niambie leo hii Depu anakabwa na nani? Kila mechi anafunga, anakabwa na nani? GSM anaharibu ligi.
So nasema
Engineer unatuharibia mpira wa Tanzania. Nini? Sajili wachezaji wanaoendana na ligi yetu. Sisi tuna Selemani Mwalimu, tuna Mwangosi. Eh? Unaona wachezaji hao? Unaona? Unaona?
naona
Sasa wewe unaenda kumleta Depu. Una Dube. Eh? Haya niambie kuna nini hapo? GSM mnaharibu ligi na engineer. Wanatuharibia ligi yetu kaka. Tuache. Level wachezaji wanaowaleta sio level ya ligi ya NBC. Na ndio maana sisi vipengele vinakuwa kibao kuelekea kwenye dabi. Kwa sababu kwani msisajili wachezaji si wapo? Wachezaji wa kucheza ligi ya NBC si wapo? Mnatotea wachezaji ikifika dabi si leo mkononi. Eh? Yaani Yanga itatufunga mpaka engineer amue yeye kwamba jamani, sikilizeni. Hawa sasa tuwape furaha kidogo.
Engineer, tunakuomba hii dabi tupe furaha.
Awachie mshinde.
Hey, hatuna uwezo wa kumfunga Yanga. Sasa kama hatuna uwezo wa kumfunga, kwa nini mwezi mtukufu wa Ramadhani wasituachie na sisi tukapata hata alama moja? Kwa sababu sare sisi kwa Yanga ni furaha.
Kapata furaha.
Yaani Yanga huyu tukitoa naye sare ni furaha. Engineer, tunakuomba wana Simba. Wana Simba tusaidieni kumtagi engineer kwenye hii post. Nitakayo post. Tusaidieni kumtagi engineer. Hii mechi watuachie. Mwezi mtukufu wa Ramadhani na sisi tufurahi kidogo.
Mchome.
Bila nisikilize mwandishi.
Sikia, nakusikiliza.
Bila engineer kusema waacheni hao wapate sare, anatufunga tena.
Watafunga.
Sasa Yanga sisi tukitoa nao sare, anakuwa anaongoza ligi kwa alama 5. Ana hasara gani? Ana michezo 10, lakini yuko juu, nyuma yake yupo JKT ya michezo 17. Hebu angalia hilo gap. Michezo 7 mkononi. Akieleza michezo ya alocheza huyu nani huyu JKT anakuwa wapi? Engineer, tunakuomba blaza. Ongea na tajiri. Tuoneni huruma. Kuna tetesi zinasemekana GSM katoa bonus ya bilioni 1.
Bwana.
GSM katoa bonus ya bilioni.
Bilioni.
Unataka watu wafie uwanjani?
Bilioni kumfunga Simba.
B B B B baba, bilioni 1. Tunaomba jamani, tuacheni. GSM anaharibu ligi bwana. Wewe mechi ya Simba kwa bilioni ile bonus. Kaka nisikilize, GSM anaharibu ligi. Mechi ya dabi ya kuweka bonus ya bilioni ni Ahli. Ni mechi ya kimataifa. Lengo si mi kwa kweli mi anaharibu.
Lengo mchapike vibaya.
Lengo si tuumbuke, tunawaomba jamani. Tunajua hatuwawezi kwa kila kitu. Financial Yanga hatuwawezi. Na maanisha kiuchumi hatuwawezi. In top performance hatuwawezi. Skills ya mchezaji mmoja mmoja hatuwawezi. Good management hatuwawezi. Bonus na posho hatuwawezi. We Maxi Mpia Nzengeli asikie kuna bilioni anatufanya nini? Huyo Duke Abuya asikie. Huyo Diarra huyo atadaka kama anataka. Diarra atadaka kama anataka sifa.
Ndio maana Pacome akawafanyia na wachinja.
Yaani we Pacome bila bilioni atafanya hivi Pacome? Bilioni ile. Sasa kweli jamani, tusemeni kweli, kama GSM haribu ligi nini? We timu ndogo kama Simba kuwekea bonus ya bilioni? Timu ndogo kama Simba, tuseme ukweli. Timu ndogo kama Simba ya kuweka bonus ya bilioni 1 ina ukubwa gani?
Simba timu kubwa Mchome.
Ni hali yule. Mimi sijapenda.
Kuna shabiki wa Simba.
Sijapenda.
Umesikia Mchome?
Nimemind.
Kuna shabiki wa Simba kaniambiaje Mchome?
Taki.
Sikiza shabiki mwenzako maoni yake.
Wewe kwa nini aweke bilioni? Ashida hata kutoa milioni 100. B.
Shabiki mwenzako wa Simba kaniambiaje Yanga inazifunga timu ndogo msimu huu. Timu kubwa hii hapa Simba. Aje apate matokeo. Depu mwenyewe anazifunga timu ndogo.
Ukisikia anaongea hivyo shabiki mchape makofi. Au mchukue ukampime UTI, ana UTI sugu wewe. Wewe akili zako timamu unaona Simba ni timu kubwa. Yaani timu kubwa inashindwa kumfunga Dodoma. Dodoma anakaa nyuma anazuia, unasema timu kubwa iko wapi? Yaani mimi nimeumia mwanangu.
Bilioni.
Bilioni, yaani ndio kitu kimenuma kama hiko. Simba hii alijoja kuwekea bonus ya bilioni, unataka ni tuzalilike?
Kaanza milioni 100, 200, 300.
300, 400, si kama si bora hiyo hela angenipa hata mimi nikafanyia mambo yangu.
Mpaka bilioni.
Unaweka bilioni kwa timu ambayo unajua pesa inashinda. Timu inafungwa na kuweka bilioni. Nimemind, sijapenda.
Hapa mtapata ombe neno.
Naungana na wanaosema GSM anaharibu ligi. So uongo. Bonus B. Haya niambie wewe leo hii yule Allan Okello yule. Depu yule. Yule Dube anavyokimbia, angalia JKT alivyokimbia na pale bonus hamna. Asikie kuna bilioni anakimbiaje? Sehemu ambayo nani yule Dube anakimbia ndio yupo Shomari Kapombe. Alafu unamwekea bonus ya bilioni.
Nasikia tetesi watu wanagombania kufunga magoli huko. Kila mtu ataka afunge yeye.
Bilioni. Kweli.
Usiumie sana wana Simba.
Imeniuma.
Mpira una matokeo matatu.
Kwa nini sisi tuwekewe bilioni? Unataka tufanywe nini hapo uwanjani? Yaani sisi
Mpira una matokeo matatu ndugu yangu. Mnawezekana mkapata ushindi vile vile.
hayo matatu kwa Yanga hii hayapo.
Simba alimfunga Al Ahly hapa.
Simba kufunga tutagombana wewe. Hii Simba umpe Al Ahly anafunga ngapi?
Kwenye historia Simba kashamfunga Ahly.
Ile Simba nitajie katika wale wachezaji walioifunga Al Ahly, yupo nani pale aliyebaki? Wabaki watu wawili tu. Shomari Kapombe na Chama, mwingine nani? Mwingine nani? Taja.
Hayupo mwingine.
Sasa
Ila wanaweza kutoa experience kwa wenzao.
ya nini wachezaji wawili?
Washindwe kuifunga Yanga.
Mi bilioni imeniuma wallahi. GSM bana anaharibu ligi.
Mbona nenda kushuhudia Zanzibar League inavyoharibiwa.
Anaharibu. Wewe kwani utoe bonus ya bilioni? Unataka nini?
Bwana. Mchome.
Michezo iliyopita bwana, hapa mnaenda nyewe Simba Sports Club mkiwa mmepoteza mchezo. Inawezekana Simba ikana hasira sana. Tuliona ulikuwa unapojishauri kwenye benchi.
Brother, kujishauri vipi?
Hujaona baada ya matokeo Simba amekaa na tafakari. Sasa pale hasira zote zinaenda kumalizwa kwa Yanga pale.
Oya, nisikilize ile mechi ya Dodoma unamaanisha?
Ya Dodoma.
Uliona watu walivyokata tamaa, afu na mwandishi mnafiki. Wala kwa tafakari wala wamekata tamaa.
Wanatathmini bwana.
Wamekata tamaa. Wamekata tamaa. Mwenzako anashinda goli 5, wewe moja umekosa. Wanatafakari nini? Watu wamekata tamaa pale, wamekunja, waelewi. Mood off. Angalau walivyoenda hapo, bado mkeka wa bodi ya ligi hujatoka wa Selemani Mwalimu kufungiwa. Bado mkeka wa bodi ya ligi hujatoka, kamati ya masaa 72 haijachapisha mkeka. Kichwa kinawauma kwamba lile tukio sasa, lile tukio ni lazima Selemani afungiwe, alafu kuna dabi. Sheria msumeno inakata mbele nyuma. Kipindi Baka anafungiwa watu walishangilia. Sheria msumeno. Na mimi niwaambie tu kweli, kama mnaona na yeye Baka alifanya kosa, mfungeni. Ila Selemani Mwalimu asicheze dabi. Alitenda kosa. Sheria msumeno inakata mbele inakata nyuma. Kamati ya masaa 72, mko wapi kamati? Selemani Mwalimu anaenda Zanzibar, mko wapi kamati? Mje mzuri hata bandarini, wewe unaenda wapi? Una adhabu. Hey.
Mchome, baada ya matokeo nini unakiona? Tumalize hapo.
Yaani cha kwanza naona transformation inakufa. Kocha hafai. Simba inavurugika, Masimango. Kwa hiyo mimi natamani timu yangu tu ikapambane, maana Yanga akishatuacha alama 8 tayari ubingwa tumeupoteza rasmi.
Bwana. Na Pacome yupo kule.
Pacome bilioni unanichanganya bwana.
Si mgonjwa yule.
Ah, mgonjwa wapi? Mgonjwa.
Mgonjwa yule Pacome.
Anaumwa nini? Yanga wajanja wale. Wanaelewa wanachokifanya.
Yanga wanakuja kuwapiga kwenye mshono wanapoita Damaro Day baada yenyewe kumkataa pia.
Ndio hivyo mwanangu, tutafanyaje?
Oh, hiyo Mchome utaenda na pasipoti, vyeti vya kuzaliwa au umejipanga vipi? Au wewe ndio kwa upande wenu Simba?
Sikiza, bandarini huwezi kupita bila kitambulisho. Kumbe kitambulisho nitakuwa nacho.
Kwa mashabiki wote wataenda watakuwa wameadhimisha Damaro Day.
Labda wana vitambulisho. Tunataka kutoka bara utakuwa na vitambulisho. Hata wa Simba ama labda uoneshe pale kitambulisho. Kwa automatic umeshiriki tu.
Mchome, mimi nikushukuru sana bwana.
Pamoja sana.
Umemsikia Mchome bwana, yeye anasema kwamba GSM anaharibu ligi, kwamba anatoa bonus kubwa sana kuifunga Simba Sports Club ambayo inaonekana kama kwa sasa kwa yeye Mchome anavyosema inakosa matumaini ya kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Maoni yako ni yapi? Unaungana na Mchome au unapinga? Tuachie hapo chini na usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. E bana, Vini Nkolomboka ndio habari ya mjini sasa hivi, kinywaji poa kabisa, kinywaji bomba kabisa kwa wajanja wote. Na hii Vini bwana, kwa wale ambao tunasema wanapenda mchanganyiko energy, lakini pia gin, basi nikimaanisha vile vinywaji fulani vikali pamoja na energy drink, hii kitu ndio kimechanganywa hivyo. Na Vini Nkolomboka sasa hivi inapatikana kwa bei poa kabisa katika maduka yote nchini Tanzania. Endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok, JR Mtita TV. Naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera iko AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri kabisa. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.